Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana kondoo ameshinda. Ndugu viongozi meza kuu, kiongozi wa ndugu yangu Askofu Goodson, Baba Askofu Alinga kutoka TG, lakini viongozi wengine na wachungaji wote ambao mpo meza kuu hapo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu wetu wa vijana wa mkoa, katibu tawala, kamati ya usalama, viongozi wa kimila, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote niendelee kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na afya kukutana hapa leo. Lakini kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Jabir Omar Makame, shughuli hii alialikwa yeye kama mgeni rasmi, lakini kwa sababu ya majukumu mengine, lakini kwa umuhimu wa kipekee wa jambo hili ameona amenitume mimi mkuu wake wa wilaya ya Mbozi kuja kumwakilisha. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa anawashukuru sana kwa heshima ambayo mmempa ya kumkaribisha kuwa mgeni rasmi, lakini anaomba radhi kwa kushindwa kufika kutokana na majukumu mengine ambayo wanayo ya kitaifa. Ndugu zangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniagiza niwaambie yafuatayo. Moja, anawashukuru sana kwa maandalizi mazuri ya tukio la leo, lakini anaendelea kuahidi kutoa ushirikiano mkubwa kwenu madhehebu yote ya dini kwenye wilaya yetu ya Mbozi na mkoa wa Songwe ili kuhakikisha amani na usalama wa wilaya yetu unaendelea kuimarika. Lakini anaendelea kuwapongeza pia viongozi wote wa dini kwa kuungana na mchungaji Godson kwenye maandalizi ya shughuli hii ya leo. Kwa kweli amefarijika sana kuona maandalizi ni mazuri na amenituma niwape salamu zake hizo. Lakini ndugu zangu, niwashukuru waumini wote wa dini mbalimbali ambao wameungana na sisi leo kwenye jambo hili. Ndugu zetu, napenda niwaambie jambo moja. Shughuli hii ya leo ni ya kuliombea taifa letu. Tunafahamu tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu. Hivyo kwa umuhimu wa kipekee ni fursa pekee ya kuendelea kuliombea taifa letu, lakini kuendelea kuwaombea viongozi wetu ili waendelee kuwa na afya njema na watuvushe kwa uchaguzi huu kwa amani na utulivu. Ndugu zangu, nimeombwa niseme mambo machache ambayo Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwenye mkoa wetu wa Songwe. Na kwa sababu ya mambo machache nitasema machache kweli. Ndugu zangu wana Songwe na wana Mbozi kwa ujumla, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaupenda sana mkoa wetu wa Songwe. Amefanya mambo makubwa, amefanya mambo mema sana kwa wana Songwe. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais atujengea chuo cha VETA hapa mkoa wa Songwe, tena kwenye wilaya yetu ya Mbozi. Ametupatia fedha bilioni 6 na milioni 500. Nani kama Samia? Chuo kinajengwa kwenye wilaya yetu ya Mbozi, chuo cha VETA kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu wapate fani mbalimbali za ufundi. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji kwenye wilaya yetu hii ya Mbozi na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Kama mtakumbuka, alimwagiza waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, lakini na waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso. Tumesaini mkataba mradi mkubwa wa maji sana pale Tunduma bilioni 119 ili kumaliza changamoto ya maji kwenye wilaya yetu ya Mbozi. Nani kama Samia? Lakini Mheshimiwa Rais kwa mapenzi mema sana wilaya yetu ya Mbozi na mkoa wetu wa Songwe ameona changamoto kubwa ya barabara kutoka Mbeya mpaka Tunduma. Mmeona kazi kubwa inafanyika, barabara inajengwa, upanuzi unaendelea, na Mheshimiwa Rais ametuahidi kwamba ujenzi huo utakamilika ndani ya muda mfupi. Lakini sio tu barabara kutoka Tunduma kuelekea Uyole. Tulikuwa changamoto kubwa sana barabara yetu. Tunafahamu wilaya ya Mbozi kuelekea Kamsamba, barabara yetu kutoka Mlowo kuelekea Kamsamba ina changamoto kubwa. Tunafahamu kule kuna mpunga, mchele unatoka kule mwingi sana, mchele mzuri ambao unalisha karibia nchi nzima. Barabara ile inawekwa lami kutoka Mlowo kuelekea Kamsamba, na Mheshimiwa Rais ametoa fedha tayari kwa kuanzia bilioni 19 ili barabara ile ianze. Lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ametuelekea wasaidizi wake Wakandarasi watakuwa wawili ili kazi ile ifanyike kwa muda mfupi na tija ionekane. Kwa hiyo kuna mkandarasi ambaye anaanzia upande wa Kamsamba na mwingine anaanzia upande wa Mlowo ili wakutane katikati, kazi ile iweze kukamilika kwa muda mfupi. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Lakini ndugu zangu, mnafahamu Mheshimiwa Rais atujengea shule moja kubwa sana ya kisasa hapa kwetu. Sasa kwa machache hayo nimesema machache, machache nyingine mengi nisema mengi. Nashukuru sana. Lakini ndugu zangu, niendelee kuungana na viongozi wa dini waliotangulia kusema. Na mimi huwa napitia pitia kidogo Biblia. Nasomaga somaga sana. Nimefarijika sana kusikia viongozi wetu wa kimila wamezungumzia kitabu cha Warumi. Na mimi nasomaga pia. Biblia yangu nimeisahau nyumbani lakini huwa nasoma. Sasa ndugu zangu, kitabu cha Warumi ile sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili tumeambiwa tuendelee kutii mamlaka. Hakuna mamlaka ambayo haitoki kwa Mungu. Sawa sawa? Tunaona mpaka hapo lakini. Kwa hiyo ambaye aheshimu mamlaka, aheshimu serikali iliyoko madarakani, maana yake amheshimu Mungu. Kwa hiyo huwezi kuwa unampenda Mungu alafu mamlaka ambayo ameiteua, ameiunda au iheshimu. Sawa sawa jamani? Kwa hiyo kama tunampenda Mungu tuendelee kuheshimu na mamlaka ambayo ameiweka ili tusaidie kutuongoza. Lakini viongozi wangu, mimi nimeenda zaidi, nimeenda mpaka mstari wa 6 na wa 7 nimeona kule. Anayestahili kunyenyekewa anyenyekewe. Anayestahili kuheshimiwa aheshimiwe. Lakini tulipe na kodi pia, Biblia imesema. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho nitakuja Biblia yangu na mimi nitakuwa na peruzi peruzi. Nimesoma kidogo kwa sababu nilikuwa na wahi kufika. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Ndugu zangu, kwa kumalizia niendelee tena kuwashukuru sana kwa heshima ambayo mmenipa, kwa heshima ambayo mmempa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kuona umuhimu wa kumuita kwenye shughuli hii muhimu sana. Lakini tuendelee kuombea viongozi wetu wakubwa wa kitaifa. Tunafahamu tunaelekea kwa uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Ndugu zangu, uchaguzi huu haufanyiki kwa matakwa ya mtu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 5 inasema kila mtu ana haki ya kupiga kura. Sawa sawa. Anayetuambia tusipige kura maana yake anataka kutunyima haki yetu ya kikatiba. Sawa sawa. Huyo mtu tusifanye, tusimuunge mkono, tumuone kwamba mtu ambaye hatutakii mema sisi kama Watanzania. Na sisi kwenye katiba ibara 65 inaeleza utaratibu wa kuchagua viongozi kila baada ya miaka 5. Kwa haya tunayoyafanya mwezi wa 10 ni matakwa ya katiba, ni haki yetu ya kikatiba ambayo tutatekeleza. Lakini utaratibu wa kupiga kura umewekwa na tume. Tume ipo kwa mujibu wa katiba ya nchi ibara 74 imeshatoa maelekezo kwamba tuwe utaratibu wa kuchukua fomu. Baada ya kuchukua fomu watajinadi, wataeleza wanataka kuyafanya, tutapiga kura. Sawa sawa ndugu zangu. Lakini kwa hiyo tujiandae Watanzania, tujiandae Wanasongwe kupiga kura, kuchagua viongozi ambao tunadhani watatusaidia kurefusha miaka 5 ili tujiletee maendeleo zaidi ya yale ambayo tunayo. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Ndugu zangu, baada ya kusema hayo kwa unyenyekevu mkubwa sana, niwashukuru sana kwa nafasi hii.